Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunaungana moja kwa moja na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwa maelekezo yake kwa Waislamu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla wao bila kujali dini, kabila, rangi. Maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ni kwamba nchi yetu imekuwa na utamaduni wa kuwa na chaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, na hili ni katika mambo mema na mazuri yanayostawisha umoja wa Watanzania, mshikamano na amani ya nchi yetu. Nchi yetu ya Tanzania imekuwa tofauti na nchi nyingi au baadhi ya nchi duniani kwa sababu imekuwa ni nchi inayofuata utawala wa sheria. Kwa mazingira hayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuwa miongoni mwa Watanzania, kuwa watu tuliopata bahati ya kuwa wananchi wa nchi hii nzuri ya Tanzania. Mheshimiwa Mufti ameelekeza na amewataka Watanzania kwamba ifikapo tarehe 27 siku ya Jumatano mwezi wa 11 mwaka 2024 sote Watanzania tujitokeze kwenda kupiga kura. Sasa nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, natumia nafasi hii kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti, lakini kupokea maelekezo yake Mheshimiwa Mufti na kuwataka Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kuwataka wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla wao. Kama mnavyojua, jambo la chaguzi hizi ni jambo la kinchi, halina dini, halina kabila, halina rangi. Mimi napokea maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na kuwaomba wana Mwanza kwa ujumla wao, Watanzania wote tujitokeze kesho siku ya Jumatano mapema kabisa pale ambapo vituo vitafunguliwa. Kwa sisi Waislamu, baada tu ya swala ya alfajiri tujielekeze kwenye maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya kupiga kura. Mtakumbuka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeshiriki kuwakumbusheni, kuwahamasisheni wakati wa kujiandikisha. Tuliwasihi na kuwanasihi mjitokeze kwenda kusikiliza kampeni, kwa maana kusikiliza sera za vyama vyote bila kubagua, na bila shaka tunaendelea kusikiliza hata leo tarehe 26 tutakwenda kwenye maeneo kusikiliza. Lakini kubwa zaidi tuliwasihi tuyafanye yote hayo kwa njia ya amani. Ukumbuke kwamba chaguzi wakati mwingine katika baadhi ya nchi huwa chanzo cha vurugu, chanzo cha fujo. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza Watanzania hususan katika mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo tumefanya kampeni, tumeendelea kusikiliza sera bila vurugu, bila tabu, tumeshiriki vizuri. Ombi langu wakati tunakwenda kumaliza, sisi katika Uislamu tunaambiwa khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwamba wakati mwingine mwisho ndio kuna utamu, mwisho ndio kuna uzuri, na katika hayo washindani wenye kushindana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kuwa tunakwenda mwisho, mambo hutazamwa mwisho wake. Mwisho kwa maana tunakwenda sasa kupiga kura. Ombi langu leo mwezi tarehe 26 tuendelee kusikiliza sera na vinasihi vyama vyote vinavyoendelea kufanya kampeni zao katika hatua hii ya mwisho kuendelea kufanya kampeni na kutoa sera bila kutukana, bila kuvunja heshima za watu, bila kudhalilisha watu. Tuendelee kufanya kampeni za kistaarabu. Na kesho tarehe 27, kama ambavyo Rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, amekwisha tangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya mapumziko. Ameifanya siku hii kuwa siku ya mapumziko ili Watanzania tupate fursa pana ya kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji. Kwa hiyo wito wangu ni kuwaomba tupokee fursa hii nzuri, tuipokee nia hii nzuri njema ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kututakia kheri kwamba tupige kura bila matatizo. Wito wangu ni kwamba baada ya kupiga kura tuendelee na shughuli zetu za kawaida.
Kila chama kina wawakilishi wake pale kwenye vyumba vya kupigia kura. Hakuna sababu ya baada ya kupiga kura kubaki kwenye maeneo hayo, kwa sababu itakuwa ni kama tunataka kuashiria fujo. Kwa tuhakikishe kwamba ukishapiga kura yako unarudi kwenye shughuli zako kuendelea kulijenga taifa lako. Na kwa kuwa kesho imetangazwa siku ya mapumziko, unaweza kutumia fursa hiyo kushughulika na familia yako, kushughulika na mambo ya nyumbani kwako, kutengeneza vitu vyako ambavyo labda ulikuwa umeviacha. Hii ni fursa tuitumie, ama lakini kuendelea na shughuli zetu za kulijenga taifa. Wito wangu ni kwamba baada ya kura kumalizika atatangazwa mshindi. Basi yule atakayekuwa amejaliwa na Allah, Mungu yule atakayekuwa ameamua na amewatia Watanzania hawa mapenzi ya kumchagua, kumuona anafaa, basi yeye kwanza apokee kwa heshima, kwa sababu ni uchaguzi wa kimungu, kwa sababu Mungu ndiye atakayemuongoza walio wengi wamchague yeye. Lakini yule ambaye atakuwa kura zake hazikutosha, basi amshukuru Mungu. Huenda wakati huu Mungu ameamua kumwacha kwanza na baadaye atapata. Hakuna sababu ya kuleta taharuki, ni kupokea, kwa sababu sisi katika Uislamu tumefundishwa kulillahumma malikal mulki, Mungu ndio humtawalisha anayemtaka. Wito wangu tupokee matokeo, lakini endelee kuvinasihi vyama, tuhakikishe kwamba Tanzania inabaki kuwa ya amani, inabaki kuwa ya utulivu, lakini yako maisha baada ya uchaguzi. Hatuna sababu ya kuingia kwenye chaguzi kwa chuki, hasira, muhemko, vurugu. Hata baada ya uchaguzi hatuna sababu ya kuwa na hasira, muhemko. Tupokee matokeo, tujipange vizuri. Aliyefaulu ajipange vizuri kuwatumikia Watanzania, na anatakiwa ambaye kura zake hazikutosha ajipange vizuri kwa kufanya vizuri ili chaguzi zijazo aende akafanikiwe. Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, nikiwa Sheikh wa mkoa, narejea tena kusema na waomba Waislamu tujitokeze kwa wingi, na waomba Watanzania. Na kwa nafasi yangu kama mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, nitumie nafasi hii kuwaomba wanadini wote kwamba tuendelee kuiombea nchi yetu amani, tuiombee utulivu, huku tukifahamu kwamba amani kwanza, amani ndiyo kila kitu. Natoa wito na kuwataka kwamba Tanzania imesifika kuwa kisiwa cha amani. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani yake na utulivu wake. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.